Karibu. Umesahau nini hapa? Nakuuliza, umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe mume wangu. Naomba unisikilize kidogo tu babangu.
Belina, sina muda wa kupoteza. Naomba unyanyue miguu yako uende ulikotoka. Sihitaji kukuona kwa kifupi.
Sawa, lakini naomba nisikilize kidogo. Kidogo tu babangu, naomba unisikilize.
Nimeshaongea. Sihitaji kurudia sana maneno.
Gumba mume wangu, nimetoka mbali. Nimekuja kukufuata wewe. Naomba nipe nafasi kidogo tu nisikilize babangu, nakuomba.
Sawa. Unataka kuongea matapishi gani? Na ukishayamaliza kuyamwaga hayo, nyanyua miguu yako uondoke.
Gumba mume wangu, mimi ni binadamu, sijakamilika na makosa tumeumbiwa. Lakini mume wangu nimekukosea. Tena nimekukosea pakubwa babangu. Naomba unisamehe. Bila wewe mimi siwezi. Nimepata shida sana mume wangu kuwa mbali na wewe. Naomba nisamehe babangu. Nimejifunza mimi. Haki ya Mungu sirudii tena. Naomba nisamehe.
Talk much. Unapoteza muda wangu. Belina, kabla saa zangu hazijazidi kupanda na mzunguko wangu wa damu kazidi kuchafuka zaidi, naomba unyanyue hizo tendego zako nisika kizuri kiumbe ambacho kinakosa. Toka.
Naenda wapi mimi babangu na hii hali? Naenda wapi mume wangu? Mimi mke wako. Nihurumie basi mume wangu, naenda wapi?
Toka katika nyumba yangu. Hivi ninachokiongea akieleweki, si ndio? Akisikiki katika masikio yako. Sawa. Sina msamaha wote na wewe. Get out.
Naenda wapi mume wangu?
Belina. Get out. Toka. Shenzi wewe.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ कभी खास।
Unajua mdogo wangu, Sala ananiwasilisha sana, yaani sana. Unajua sina hata hela, na kama unavyoona, yaani hamna hata mibaruzo safarini. 500,000 yote naipata wapi? Yaani kama unavyojua mdogo wangu, hali imekuwa ngumu. Ukiangalia na mimi nakutegemea wewe, sijui hata unanisaidiaje.
Dada, si unajua yule Stachi yule? Nimempa 50,000 nitafutie madanga wa maana. Lakini kila nikipiga simu hapokei. Yaani hata sielewi dadangu nifanyaje, hata sielewi. Lakini dada, hiyo 500,000 umeifanyia nini?
Si unajua niliagiza mzigo online. Kumbe wale ni matapeli. Nimefuatilia we, lakini hamna nilichogundua chochote zaidi tu kujua nimetapeliwa mpaka sasa. Na ninachokiwaza hapa, nawaza huyo Sara je, atanifanya nini?
Dada, wewe una baruza? Kama vipi baruza tumpe hela yake.
Kwa mibaruzo gani? Mibaruzo yenyewe 10,000, 15,000. Mpaka ifike hiyo 500,000 ya Sara ni leo. Mimi nakutegemea wewe mdogo wangu kwa sababu mibaruzo yako ni ya maana. Ukipata mishindo miwili tu tumeipata hiyo ya Sara. Kama unasemaje?
Da, sawa dada, ngoja tuone, tutajua tufanyeje.
Lavo, nakupenda sana.
Baby, umemsikia lakini maneno yake. Unajua mimi nakupenda sana. Usije ukafikiria kuniacha tafadhali. Afu kumbuka mimi tayari na mtoto wako. Sawa eh? Ongea chochote basi. Sema chochote.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी, मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki. Tangu nimekutana na wewe, maisha yamepata rangi. Nataka niandike hadithi yangu ndani yako. The promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ कभी खाली। The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ कभी खाली।
Nyie Mbwa. Kobelo. Yaani mimi nabaluza huko upendeze, ushaini. Ndio mambo unayonifanyia haya. Tena na rafiki yangu.
Huyu amekuja. Kanikuta mimi nimelala nimepumzika. Kasema jua kali anataka apumzike mara moja.
Amepumzika. Hajavaa nguo namna hii, kapumzika. Na wewe hujavaa nguo, mmepumzika, si ndio? Sala. Sikukutambulisha kwamba huyu ni shemeji yako? Wewe si ulisema hana hela wewe?
Kwa ulinichamba kwamba mimi sina hela ambe hivyo. Sasa mpa sina.
Umefuata nini?
Umenichamba.
Eh? Saizi umefuata nini, Kobelo? Naomba uniambie ukweli. Nisije nikafanya kitu kibaya. Amekuja saa ngapi?
Kaja sasa hivi jamani. Si nimeongea hapa mpenzi wangu kaja sasa hivi hapa.
Usinitanie. Hivi unajua naweza nikafanya kitu kibaya? Usinitanie. Nauliza amekuja saa ngapi?
Jana. Jana usiku. Jana usiku ina maana mpaka muda huu ana siku kama moja na nusu.
Siku ya jana. Sawa. Si unadai 500,000? Kulala na mwanaume wangu kwa siku ni 1,000,000.
Mama we, Kobelo.
Sasa kwa sababu unadai 500,000 na zile riba tumemalizana.
Unasemaje? Kwa shoga ya 500,000?
Oi.
Sio kweli. Mimi hela yangu haipotei kizembe hivyo kama unavyodhani wewe. Yaani mimi hela yangu haipotei. Mimi ni muha. Ama hela gange. Ologama.
Nyamazeni hapa. Mpo katika chumba changu. Wewe ambaye unanipenda mimi. Na wewe unanipenda. Hivyo hivyo lakini shunu. Hapa naomba kitu kimoja. Naomba niongee kitu ambacho serious kama mwanaume. Baba anapoongea mwenye kichwa cha familia asikilizwe. Wewe unamdai shilingi ngapi? Eti wewe unamdai shilingi ngapi?
500,000.
Wewe unadai wala 500 na huyo?
Ndio anadai 500,000.
Haya. Naomba mnisikilize. Naomba niongee jambo la muhimu sana. Kiukweli mwenzenu, mna matatizo makubwa sana. Hiki chumba chenyewe hata sikipendi. Usitikise kitalia. Naomba nitoe 80,000. 80,000 tu ili mradi nikizi mahitaji yangu.
Ovyo.
Shunu. Shunu. We, huyo.
Kitulize na wewe. Alafu wewe kumbe muongo eh? Wewe uliniambiaje?
Nimekwambiaje?
Unajisaulisha.
Nimesahau.
Umeniambia mmeachana wewe au sio wewe? Ha? Usijite wazimu wewe. Yaani wewe na huyo mwanamke wako malaya mwenzako huyo. Hela yangu mnaitoa.
Lupa. Lupa ambaye yuko Chunya huko tinga tinga huko.
Mpenzi wako.
Nisikilize. Wewe kuniambia mimi eti kwamba nani? Kwa shoga. Jasho zote za kutoka hizi ambaye nani? Kwa hata kama nyundo yangu, wewe haijakulizisha. Nige 80,000 hapa chapo.
Kumbe wewe chizi.
Mimi nakupenda wewe.
Nisikilize. Nini?
Nakupenda wewe.
Mimi. Nisikilize, namfuata huyo mwanamke. Toka hapa. Namfuata huyo mwanamke wako. Asiponipa hela yangu, hela yangu naitoa wewe. Toka hapa.
Lupa.
Kumbe ovyo.
Penzi usikuwa na hela mimi sio wangu. Na mpenzi wangu nitakumwambia katika 500,000 asikupe hata 100. 150,000 yako bela. Ndio nikubali kweli mimi kila siku naharibikiwa mimi.
Mimi naumia na mapenzi.
Leo wakati haupo, dada yako alikuja.
Dada? Shemeji, ina maana unataka kumrudisha dada hapa?
Sina maana hiyo. Dada yako siwezi kumrudisha hata kwa bahati mbaya, kutokana na makosa aliyonifanyia. Lakini naona anaelekea kujifungua sasa.
Yaani mimi ningekuwa mwanaume, kwa makosa yote aliyokufanyia mimi nisingeweza kabisa. Usije ukamrudisha shemeji, dada hakufanyia makosa mengi sana. Mwanamke ukiona amechiti ujue amezamilia, na dada kuja kubeba ujauzito wa mtu mwingine alikuwa amezamilia kweli. Usije ukamrudisha tena.
Nimekuelewa shemeji yangu. Unajua siku zote mwanamke kama wanavyosema achiti kwa bahati mbaya ni sahihi. Hata dada yako mpaka ananichiti na kubeba mimba ambayo sio yangu, alikuwa sahihi kwa upande wake, alikuwa na upendo na mimi. Hivyo hata mimi siwezi kumrudisha tena hapa, wala sitarajii kumrudisha.
Safi, safi shemeji. Hayo ndio maneno sasa niliyokuwa nayataka mimi. Huo ndio wanaume, umefanya maamuzi sahihi shemeji. Usije ukamrudisha tena hapa ndani. Shemeji, kuna kitu chochote ambacho umekosa kwangu? Si unaona mimi niko hapa nakufulia, nakupikia. Kingine shemeji, sijawahi kukuchiti kabisa. Ndio maana nakupenda shemeji. Yaani mimi nakupenda hivyo hivyo.
मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी, kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki. Tangu nimekutana
Belina, kulikoni?
Mama Gumbwa.
Gumbwa?
Mama, mimi nimeambiwa umemwita Gumbwa umeongea naye. Mimi nikajua labda umesharekebisha kila kitu. Nilitoka hapa nikaenda nyumbani kwake. Mama, nimefika kwa Gumbwa, hajataka kunisikiliza hata kidogo. Amenipiga mama mimi na hali kama hii. Na kaona haitoshi akanitolea na kisu na akaniambia nikirudi ataniua mama. Mama, mimi nampenda mume wangu mama. Kwa nini ananipitisha huku mama?
Gumbwa amediriki kukushikia kisu.
Mama, mimi naumia mamangu.
Yaani Gumbwa anadiriki kuchukua kisu kukutaka kukupiga wewe wakati anajua wewe una damu yake. He. He. Yaani sitaki kuamini. Hivi huyu amechanganyikiwa au ana kichaa? Aha. Yaani kuna vitu ambavyo vinanijia kichwani mwangu. Inawezekana hata kifo cha kakake Gilbert itakuwa ameshiriki. Anafahamu fika jinsi gani mimi ninavyopenda wajukuu. Alafu leo anathubutu kuchukua kisu na kutaka kukupiga kwenye tumbo lako wakati anajua kuna damu yake tumboni. Sio akili yake Gumbwa. Sio akili yake, nakataa kabisa.
Lakini mama, nusu nife mimi.
Pole sana.
तू चली गई पर यादें रह गई।
Shemeji, najua ilikuumiza sana, lakini dhumuni lililonileta hapa ni kuhusu mke wako. Nilikuwa naomba umsamehe shemeji.
Mpaka sasa amegundua kosa lake ni nini. Yaani anateseka huko, anahangaika. Yaani sielewi hata niongee nini. Ila kiufupi Shem, nilikuwa naomba tafadhali umsamehe arudi nyumbani.
Anateseka? Ina maana wewe unaona kuteseka kwake tu, ila kipindi ambacho napitia mimi magumu hukuweza kuyaona, si ndio? Hebu nisikilize. Wahenga wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na sasa ni zamu ya ulimwengu kumfunza. Nilijitoa kwa kila kitu kwake, kila kitu, hakuna alichowahi kukosa kwangu. Lakini kumbe katika safari yangu ya mapenzi alijua tu kuna siku ataishia njiani. Katika safari yangu ya mapenzi alijua tu kabisa atanipatishia ajali, na ndio maana hakuwa mwanamke mwaminifu katika penzi letu. Shem, labda nikwambie kitu, sitamani hata kumuona katika macho yangu.
Lakini shemeji, yule sio malaika, ni binadamu kama wewe. Anakosea, hata wewe pia unakosea. Ni jambo gani kubwa sana zito sana ambalo unashindwa kumsamehe mwenzio? Kwa kweli shemeji yangu, hata wewe utakuja ukosea, lakini sidhani kama anaweza akawa kama wewe. Tafadhali shemeji yangu, naomba umsamehe, anateseka, hali yake sio nzuri kwa kweli.
Sawa mama ushauri. Asante kwa ushauri wako, lakini nasikitika kukuambia kwamba siwezi kukusikiliza kwa chochote. Siwezi kukusikiliza kwa chochote. Unaweza ukaenda.
Unajua nini?
Shem, unafanya nini hapa?
Haujambo?
Haujambo. Ah, kumbe mimi nikitoka wewe unaleta wanawake humu ndani. Eh? Sasa sikia, mimi hapa sitoki mpaka nione umetoka kufanya nini.
Shem, kwa nini? Adabu gani?
Sio jambo la kuleta. Unaweza ukaenda. Ni adabu gani mbele za watu unanifanyia? Unaonyesha adabu gani mbele za watu? Alafu nishakukataza hizo tabia za Mama Amina.
Kwa hiyo nitaka nikae naangalia tu. Mbona unakuwa hivyo lakini shemeji?
Kuna jambo gani baya ambalo umekuta hapa?
Sitaki wanawake waingie humu ndani.
Safari wewe inakuhusu. Ya kijijini kwenu inakuhusu, safari ya kijijini kwenu inakuhusu.
Shem, ni mara ngapi nimekuambia jambo langu na umenikalia kimya. Alafu leo hii unaingiza wanawake ndani. Unajua mimi siumii Shem. Naumia na mimi nina wivu. Shem, sijapenda.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर मेरे दिल को।
Sasa dada kama ameanza kuja hapa, ina maana anaweza kurudiana na shemeji sasa. Na mimi jitihada zangu zote nilizofanya zinaweza kuwa ni kazi bure. Sasa basi, ni muda wa Ida wa kufanya kazi.
Maana dada akija hapa atasema mimi nirudi kijijini, na mimi nampenda sana shemeji, siwezi kumwacha kizembe.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Vipi mwanangu Lupao, kwema?
Kwema mama, mnaendeleaje?
Ah, sisi tunamshukuru Mungu tuko salama kabisa.
Nashukuru kukuona mama yangu. Sasa mama, kulikuwa kuna jambo moja hivi. Gumbo wa kweli wa kutembea na shemeji yake. Yaani kwa mazingira niliyoyakuta, yaani nahisi yule mtoto atakuwa hata ana mimba ya shemeji yake. Mazingira ni mabaya sana. Kwanza ameniangalia vibaya, kaninyali, yaani hana adabu hata kidogo. Yaani nimejisikia vibaya, kwanza hadi nimejisikia aibu nanyaliwa na mtoto mdogo. Ah! Kwa kweli hatua aliyofikia shemeji yangu ni mbaya.
Gumbwa huyo.
Huyo huyo mwanao mama.
Haya mwanangu Lupao, nakushukuru kwa kunipa taarifa. Nitalifanyia kazi.
Sawa mama, ila naomba ulifuatilie kwa makini sana kwa sababu ni jambo la hatari. Haya mama, kwa heri.
तू चली गई पर यादें रह गई।
Hata mimi imeniumiza sana. Japokuwa ni bosi wangu wa zamani, lakini kiukweli nimeumia kwa sababu wamemfisi pakubwa sana. Matapeli sio watu. Da. Ila basi nitakuja hapo baadaye. Hapo hapo mzee.
Shemeji, karibu chakula. Nimepika hiki chakula kwa ajili yako.
Asante sana shemeji. Hata hivyo nilikuwa na njaa sana. Yaani kama umejua vile kuniwaisha chakula. Wewe vizuri. Unajua kama napenda maharage. Na yaani shemeji. Kama sisi tulikuwa natoka ndani. Hakikisha unafunga huu mlango. Fungua kile pale pale juu nilipokuambia.
Sawa shemeji.
Kwa sababu kuna watu wanaanza kuja bila taarifa humu ndani.
Zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sasa basi, leo ujanja wote koma, nimekupata.
मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki tangu nimekutana na wewe.
Mama, kuna jambo limenileta.
Jambo gani tena?
Lakini mama, naomba iwe siri yako. Nisije nikalisikia kokote kule mamangu.
Lupao, mbona unanitisha? Eh?
Mama, mimi nilikuja kukwambia. Hivi unajua ile mimba ya mkweo sio mimba ya mtoto wako?
Lupao, ni masikio yangu au?
Mama, ulichokisikia ndio hicho hicho kilichotoka kwenye kinywa changu. Ile mimba sio ya mwanao Gumbo. Belina ni rafiki yangu, na hivi ninavyozungumza yuko nyumbani kwetu. Naomba uniamini mama, ninachokwambia. Ile mimba sio ya mwanao. Chonde chonde mama, usije ukamwambia Belina ni rafiki yangu. Kama ulivyoniahidi mama, sitaki kusikia kwa mtu yoyote yule ili jambo nilizungumza na wewe.
Naomba usinichanganye akili yangu. Kwa jinsi ninavyompenda mkwe wangu Belina, alafu eti uniambie kwamba ile mimba sio ya mtoto wangu Gumbo. Unapoongea kitu naomba ukitia akilini na unapokitamka uwe na uhakika nacho, sio unalopoka lopoka tu ovyo. Sasa nakwambiaje? Naomba mlango ulioingilia ndio utokee.
Angalia usije ukajutia baadaye.
Inawezekanaje? Belina, sio kweli.
रह गई umendo lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta
Belina mwanangu,
Be mama.
kuna habari nimezisikia ambazo zinanihuzunisha moyo wangu na zinanikosesha amani kabisa.
Habari gani hizo mama?
Mwanangu, hiyo mimba ni ya nani?
Mama, swali gani hilo? Kwani hujui mimba ni ya nani? Na unajua kabisa ninavyompenda mume wangu Gumbwa. Hii mimba ni ya Gumbwa.
Belina, naomba uniambie ukweli, usinifiche hata moja. Naomba unithibitishie hiyo mimba ni ya Gumbo au sio ya Gumbo?
Kwangu. Mama, hii mimba nina uhakika ni ya mume wangu Gumbwa. Amenikosea nini mpaka nimlipe hivyo?
Na unajua fikra ninavyompenda mume wangu. Na we mama, kila siku kilio chako unataka mjukuu, unataka mjukuu. Leo nifanye vitu vya ajabu kweli mamangu? Kwa wewe unavyonijua mimi mwanao, naweza nikafanya vitu kama hivyo?
Alikuja yule rafiki yako Lupao. Hey, akaja akanijaza. Akasema kwamba yule ujauzito si wa Gumbwa. Yaani nilitetemeka hivi nakwambia, pressure nakwambia. Nikasema mwanangu Berini hawezi kunifanyia hivyo. Jinsi anavyompenda mume wake. Hey. Yaani jamani, au marafiki zenu muangalie. Kweli marafiki hawa ni wanafiki.
Kwamba mimi kosa langu ni lipi? Kuletea chakula hapa. Mimi nakuletea chakula wewe unataka kunibaka shemeji? He? Hapana, kwa kweli. Ili siwezi kulinyamazia. Naenda kumwambia mama yako kuhusu hili.
Shemeji, una hakika mimi nataka kukubaka kabisa? Alafu shemeji, naomba usimwambie chochote mama yangu. Unajua Waswahili wanasema pia siri ya nyumba haijuaye tofali. Tafadhali shemeji, naomba ishie hapa hapa. Alafu mimi pombe mbona sinywagi? Inawezekanaje hii tena?
Hapana shemeji, umenikosea sana. Ukitaka ili lisifike kwa mama, kuna sharti hilo moja tu.
Sharti? Sharti gani hilo?
Nataka mimi niwe mke wako halali.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू